Na kuahidi Salim, sitokufuatilia tena. Nitabaki na mume wangu. Nitabaki na mume wangu, nitamuonesha upendo wote mume wangu. Na kufuata na kuelezea unaniona mimi chizi Salim. Okay. Baki na maisha yako. Hutonisikia tena mimi Rumi nakuja kwako Salim kukufata wala kwa lolote. Nitabaki na mume wangu kama ulivyosema hivyo, nitalea mimba yangu, sitokufata tena. Amini unapoamini.
Rumi. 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 Rumi.
Hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo unasusa.
Wewe kama una uchungu naye kamtafuta.
Yaani mke wako mwenyewe afu unasusa kweli?
Wewe mimi nishakwambia kabisa kumfuatilia mtu mzima mimi siwezi.
Yaani ushinde kumtunza vizuri mke wako, kumlinda vizuri mke wako, kumsimamia kama mume, alafu sasa unasusa kweli jamani? Mwenyewe vile mambo yangu mengi ya kufanya.
Wewe akafanya hayo mambo yako bwana.
Kelele huko bwana wewe. Mimi na mambo mengi ya kufanya kwenye akili yangu ujue. Usinipotezee muda vani.
Wasikia sister? Wewe nenda kamtafuta.
Wewe umechoka eh? Umechoka. Aya, mimi vipi ninakuchoka. Alafu tunaye mtoto akishakufa mtoto huko, akishakufa mbele za watu huko. Akishakufa huko, sijui kama kitu kibaya, hiyo kesi ndio kwa nini?
Dada, kufa kulala makaburi matuta.
Nimemea kumbe lunasa. Yaani leo nimekunywa, nimelewa, nyingine naenda kupeleka nyumbani. Natia zangu kwenye friji, kesho na kunywa chai. Sina baya katika harakati zangu. Yaani yoyote leo nitamkuta mbele. Namkamata kwanza, namvuta, namweka hapa. Nampiga kama maele. Wewe, wewe. Ha. We kama ametia ndimu inakuwa doa. Hapa tunaendelea kwenda. Ngoja niondoke zangu nyumbani nikate vitu vangu kwenye friji.
We Rumi.
We, hiyo sauti unaisikia kweli ya mtu au ya jini?
Kelele wewe.
We, hebu kwanza nirudi. Kumbe nyinyi hatari wambe amepata fursa leo, mtu na ndugu yake tena, sijui mlikuwa mnaenda wapi, mmepata fursa yenyewe ya kuzurura kama mama yenu mzazi. Unapenda sapambamba, nikupe pembe pembe. Unapenda mijadajada, utauponza, utauponza moyo utauponza.
Mnyamaza wewe. Watu tumeacha kulala. Tunakujali, tunakuthamini. Nini hiki?
Wewe nani anakuambia usilale? Hizo shobo. Oh, shobo.
Kwa kukujali kwangu mimi leo ni shobo, si ndio?
Shobo. Wewe tena uko kama mama yako. Anasingizana na kazini, kumbe anaenda kufanya.
Kelele wewe.
Rumi, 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 nimekuita mara tatu. Nitakufanyia kitu kibaya.
Usinianzishe.
Rumi. Rumi, kwa hatua uliofikia na kuchukia sana.
Wewe niachie.
Wewe. Ujue Rumi, ongea vitu vyote, tukana vyote, nivue nguo kadri unavyoweza, lakini sio kumtisha mama yangu. Rumi, nilikuchukulia kama mdogo wangu, nikakupenda, nikakuthamini. Kitu gani kinachokufanya hapa? Nini? Hivyo ni mke au mkeka wewe? Usiku wote huu unalandalanda barabarani.
Usipige kelele wewe. Ongea ongea babwaya.
Hii ndio starehe yako eh? Hii ndio starehe yako hii. Hii ndio starehe yako hii. Eh?
Ah, umemwaga? Umemwaga unajua?
Hey!
Ah,
Vani, chukua mkeo ondoka.
Amemwaga pale, amemwaga pombe yangu.
Wewe. Hebu tuondoke.
Nipeleke. Mama yangu. Wewe. Wewe mbali wewe. Niachie bana.
Hebu tuondoke.
Wewe bana. Bana, peleka wapi? Leta chupa hiyo.
Kwa hiyo haujutii hata kidogo. Kumbe ulikunywa pombe, ulikuwa vizuri unafahamu unachokifanya, si ndio? Kwamba nakunywa pombe nikitoka hapa naenda kutukana. Lakini sio kutukana tu Rumi, umejidhalilisha mwenyewe. Sawa, alikukosea, sikatai, kwa sababu sijui na sijui nani nyinyi mnaishije, lakini ungeangalia nini unafanya na kwa wakati gani. Hapo tu ulipo hiyo ndoa yako bado haijakaa sawa, lakini matukio ndio kama hivyo, kuongeza tukio lingine, tukio lingine. Sasa mimi ambaye nakutetea na kaka mimi nakusindikiza wewe, kama mimi na wewe ni moja.
Wifi, kuhusu ndoa ikae sawa au isikae sawa, mimi sijali tena, sijali kabisa. Ninachojali mimi ni furaha yangu. Nadhani unajua kila kitu, kila kitu unakijua, na wewe na mama ndio chanzo mimi kupoteza mtu wangu ambaye nampenda. Sasa hivi sio kwenye simu, simpati, sijui yuko wapi mpaka dakika hii hapa, sina mazungumzo naye. Hivi wifi, ingekuwa wewe ni mimi, ungejisikiaje? Au wewe ukakataliwa kuwa na mtu ambaye unayempenda, ukalazimishwa kuwa na mtu mwingine, ungekuwa unajisikiaje?
Labda nikuulize swali moja. Ingekuwa wewe ndio mimi, alafu mimi ndio wewe, nikawa nazungumza maneno kama haya kwamba sijui kaka yako ndoa sitaki, sijui kitu gani, ungejisikiaje?
Ningeona kawaida.
Kawaida, si ndio? Basi labda nikwambie kitu kimoja. Sitaki sana kukuingilia katika maisha yako, ila angalia usije ukajutia katika hilo. Huyo ambaye unaona kama unampenda sasa hivi yuko wapi? Sio unaelewa. Sikia kwa kitu kimoja. Haya ni maisha yako wewe. Yangu sijui yatakuwaje. Hutoona kukinga kifua, hutoona tena na kutetea. Litakalokukuta mimi sijui.
Basi wifi, nikwambie hivi,
Rumi, inatosha. Sijisikii vizuri. Au ni maisha yako.
Okay, tusiongelee sana, ni maisha yangu mimi, niachie mimi mwenyewe.
Rumi, inatosha. Sijisikii vizuri.
We kaka, subiria kwanza.
Ehe, we kaka, afadhali nimekuona. Kuna siku moja nilipita kina dada Rumi nikakuona. Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa ulijui, dada Rumi kaolewa na jingine sasa dada Rumi ana mimba.
We. Nilikuwa naomba msaada unipeleke.
We ishi hapo hapo ulivyokuwa unaenda uko unaenda na mimi bila wewe kuniona mimi wewe, yaani wewe ungeenda huko, ungeenda na ungeniambia hivyo. Sitaki msala eh. Kama ulikuwa unaenda nenda, sitaki msala kabisa, sitaki.
Takupa basi hata hela kidogo.
Sitaki rushwa. Hapo mambo ya hela sitaki. Kwetu wenyewe kuna hela.
Nani wewe?
Nani wewe? Hivi wewe ni chizi? Mwenda wazimu, hauna akili, si ndio? Tena una bahati uko mbali, nilikuwa nataka nikuoshe bonge la kofi mwenda wazimu mmoja wewe.
Sasa maana dadangu, mimi naitwa Sali. Lakini matatizo kidogo ya macho. Kwa ndio maana hata ule muda ilivyotokea sikuweza kukuona.
Sikia ngombe kitu kimoja. Matapeli ni wengi sana hapa mtaani. Na najua unaigiza kama vile huoni ili tu baadaye upate pa kuibia, si ndio?
Hapana dadangu.
Hapana.
Sio kama nafanya makusudi.
Asa unaelekea wapi?
Nashuka hapo nyumbani hapo chini hapo.
Nyumbani. Wewe mwenyewe sasa unajua kama mimi nina matatizo. Badala utulie nyumbani ujilinde mwenyewe, unakaa kudhurura hadi sababu ya msingi. Aya, mimi hapa tu msamaria mwema vitu mstaarabu. Sijakutia mikofi. Mwingine sasa kupita mguu hapa wewe. Ukutana na vibaka ambaye kashavuka na maisha yake. Itakiwa ujiangalie wewe mwenyewe. Labda tu mfanyie msaada mmoja. Kwa kwani ni huko hivi chini?
Yeah.
Twende nikupeleke.
Nitashukuru sana.
Mama, pole
Asante. Si mnapenda mimi nahangaika hangaika afu nyinyi mmekaa tu hapo mmetulia.
majukumu yako.
Majukumu yangu hivi, nyinyi si watu wazima nyinyi? Tayari una mke. Masala ndio yule pale kashakuwa. Lakini sijui hajapata hata bwana kumuoa.
Mama, tuachane na hayo.
Unampia gani?
Kuhusu mka mwanangu.
Fanyaje?
Mbona wakati unaondoka naye kapata chance ya kwenda kwenye nyumba ya starehe.
Huyu huyo nayemjua.
Nilijua utamtetea. Kaja hapa kalewa matusi, yani nyumba ilikuwa ya moto, tunamsikiza yeye tu. Na nikikwambia wewe unajifanya oh, sijui nini, wewe umpendi mtoto wa watu. Sawa
Hivi Vani, unaongea haya kwa sababu ya chuki zako, haumpendi mkeo. Sababu yeye tangu siku ya kwanza ile kabisa anafika mtoto wa watu kumpenda. Niliona hiyo tabia. Sema tu sikutaka kuongea kwa sababu wanasema mapenzi yanatengenezwa taratibu taratibu.
mama, yani alikuja kalewa hapa, ni chaka.
Sidhani kama ni kweli.
Sawa, lakini za mwizi huko siku utakuja kuamini.
Ngoja nishuhudie ndio nitajua cha kufanya.
Mambo vipi Salim?
Sijaandika.
Salim, yaani naona kama ndoto. Jana sikuamini kabisa kama ungeweza tena kunipigia simu. Yaani nilihisi kama miujiza vile. Kweli Mungu aweza akamtupa mja wake.
Rasha. Ni kweli. Ndio maana hajakutupa wala mimi mwenyewe hajanitupa. Na makusudi yake kabisa.
Sawa kipenzi changu, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanitatiza hadi sasa hivi. I don't know. Sijakipatia majibu yake hilo swali. Sawa? Bado sijajua hivi wewe ni bado upo na mimi au lengo lako ni kuchezea hisia zangu?
Salim, huwezi ukajua mimi kitu gani ambacho kinanisumbua, na huwezi ukajua matatizo ambayo mimi nayapitia. Salim, ungenionea huruma, ungenionea huruma Salim. Ila kwa kuwa wewe unaniona hivi niko mzima, unaona labda mimi na enjoy. Kuna furaha yoyote Salim ambayo mimi naipitia? Hakuna. Kwa nini unielewi? Unaniona labda mimi ni mkosefu kila siku kwako, eh? Hivi ni mwanamke gani ambaye from nowhere haraka haraka akaachana na mtu ambaye anayempenda akaenda kwa mwanaume mwingine? Inamaanisha mimi moyo wangu umii? Au siwezi kuangalia hisia za mwenzangu anayoyapitia mpaka nijamulie tu? Au nataka kusema nini labda eh? Sema mimi sijakupenda au sija kukupenda, nilikuwa nakupotezea muda wako, si ndio? Salim, usinifanyie hivyo.
Unajua bado najiuliza kwenye akili yangu. Ulipata wapi uwezo kama huo? Ulikuwa na nguvu gani ya kudiriki hadi uolewe na ukaniacha? Gali ukujali hata hisia zangu. Mambo mangapi ambayo tumefanya mimi na wewe, lakini kila siku kwa mimi nakulia juu yako. Ah.
Salim, hilo halitopingika. Salim, mimi nakupenda.
Sitaki mdanganye tena. Kwanza najua mengi kuhusu wewe. Naomba niache peke yangu. Please let me alone. Baki na mmeo, baki na mimba yako. Fanya mambo yako, sikuhitaji tena.
Salim, mimi siwezi kwenda mbali na wewe. Nibaki na mume wangu kivipi? Kitu gani ambacho ukijui wewe?
Sikutaki mwanamke mchafu, sikutaki.
Salim, inamaanisha kila ninachoongea hapa unisikilizi, unielewi na unaniona mimi muongo, si ndio?
Rumi, cha kwanza katika moyo wangu kwa sasa sikupendi. That is one. And second, I don't need you. And third, living your life. I finish.
Sawa. Nakuahidi Salim, sitokufuatilia tena. Nitabaki na mume wangu. Nitabaki na mume wangu, nitamuonesha upendo wote mume wangu. Na kufuata na kuelezea unaniona mimi chizi Salim. Okay. Baki na maisha yako. Hutonisikia tena mimi Rumi nakuja kwako Salim kukufuata wala kwa lolote. Nitabaki na mume wangu kama ulivyosema hivyo, nitalea mimba yangu, sitokufuata tena. Amini unapoamini.
Kumbe mimba unayo. Rumi. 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 Rumi.
Baba, za huko utokako.
Salama. Umerudi saa ngapi mama?
Kwa hiyo tegemea nikae milele huko au? Kwani umetoka saa ngapi wewe?
Sijatoka muda sana. Nilienda nyumbani.
Kuna shida gani?
Hapana, nilienda tu kumjulia hali mama.
Ulimwaga mume wako lakini?
Hapana.
Hivi mwanangu, hiyo ni desturi ya watu. Mtu unaishi ndani na mume, haujamwaga mwenzako. Ukipata shida huko njiani, sijaipenda hiyo. Next time haijirudii. Tumeelewana?
Sawa.
Alafu kuna malalamiko nimeyasikia, sijui kama yana ukweli wote ndani yake, nataka uniambie wewe.
Malalamiko gani hayo mama?
Hawajawahi siku karibu umeelewa wewe humo ndani?
Hapana.
Yaani macho yako tu yenyewe yanaongea kama unaongopa. Nataka ukweli.
Sijawahi mama kurudi nikiwa nimeelewa.
Wewe nisema, mbona nakataa?
Rumi, uongo unaweza ukakupa furaha ya muda mfupi, lakini ukakusababishia matatizo makubwa sana pindi ambapo ukweli utakaposhika nafasi yake. Rumi, tambua mimi nilikurekodi na video zako ninazo.
Mama, ni kweli, lakini sio mimi, ni shetani tu alinipitia.
Shetani sheria ya kushika mkono wewe, ila wengine wote kawaacha. Kwa kuwa wewe ni nani? Hivi wewe ukanyanya miguu yako pam pam pam, ukarudi ukaenda kulewa. Halafu ndani kwangu tena ukaingia umelewa. Si ndio? Mtoto mjalana kabisa wewe. Yaani wewe mama yako ndio kufunza hivyo?
Nisamee mama.
Nikusamee. Hivi unajua maana ya ndoa wewe? Au nakuepukea kuolewa? Wakati siku ya kwanza unakuja hapa nilikwambiaje? Unakumbuka vizuri?
Ndio, familia ina heshima.
Hii ndio heshima, si ndio? Nisikie wewe. Tena usikize kwa makini kabisa. Hii nyumba hajawahi kugusa pombe. Si mimi wala mume wangu wala watoto wangu hawajawahi kugusa pombe. Wewe iwe mwanzo na mwisho kutoa miguu yako bila taarifa, sijui kwenda bar, sijui kwenda disco. Hii nyumba haina. Ukiona huwezi kukaa humu ndani kwa mamako, umenielewa? Hebu nitoke mimi hapa, mbwa wewe. Na wewe ongea vizuri na mke wako, sijui unanielewa? Wewe ndio kumnyosha mke wako na sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni wanangu na sio mke wako.
Mama, nilikuwa nakuletea kesi hapa, unaniona mimi muongo, sijui simpendi, nini nini. Ndio hivyo yametokea.
Si kwa sababu ya tabia zako mwenyewe,
Mama, mimi nitazidi kuwa muongo. Mimi si muongo. Nitazidi kuwa muongo hivi. Alafu tuangalie hapa ndani kuna kwa nini.
kwa sababu hawezi kwenda kulewa bila sababu za msingi. Inawezekana mkawa mligombana huko nyuma, siwezi kujua. Sasa nataka vitu vikae kwenye mstari, na usipobadilika wewe na wewe nyumbani kwangu sikutaki, katafute sehemu yako. Jinga kabisa wewe.
Hadi zambi.
Siamini kama maisha yangu angefikia kuwa hapa. Inamaanisha hadi yule mtu ambaye nilikuwa nampenda niamini hayupo tena upande wangu. Sasa nitakuwa upande wa nani mimi? Kimbilio langu kubwa alikuwa Salim. Mama naye kila ninachomwambia niamini. Sina mtu mwingine katika maisha yangu, sina tegemezi, sina mtu yoyote.
Vani naye kawa maumivu makubwa katika maisha yangu. Kila ninachokifanya naona nuksi kwake, na mama yangu ndio amemuona mwanaume sahihi. Bah, aisee, nimeamini katika haya maisha usimwamini mtu yoyote yule. Kikubwa kujiamini wewe mwenyewe na kufanya ambayo unaona kwako yanastahiki. Bora nisonge mbele na maisha yangu. Nishakuwa mtu mzima sasa na uamuzi wa kufanya jambo lolote na hakuna kunizuia. Ah, Mungu nisaidie mimi kiumbe wako, nipe njia ambayo iliyonyooka.
Mama amenivika shela, machozi amenilo, anasema kesho ndo harusi na mimi sina raha. Mwanaume tajiri mwenye hela na magari, lakini moyo wangu hauko naye hata kidogo. Nimemwambia mama nampenda Salim, ni kijana kipofu siweza kuona, lakini anaona zaidi ya wengi. Mapenzi yake yamenipa kuona mwanga, lakini mama anasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli. Lakini mama anasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini.